Mimi nilikuwa natafuta tafuta, kuna mwaka fulani niliondoka Chama cha Mapinduzi nikaenda upinzani.
Mm. Upinzani.
Sasa inawezekana pale
Mm. Mm.
huko kwenye familia ya Mzee Nyerere kuna mtoto mmoja akapata kichani.
Mm.
Ah, kwani imekuwaje? Kaacha chama cha babake kaenda kwenye vyama vya watu wengine.
Upinzani. Mm.
Ah, kweli nani huyo? Makongoro. Nani huyo? Makongoro. Yupi? Si yule mwenye masikio popo?
Mm.
Wenzake wote masikio yao yamenyoka, ya kwake tu.
Eh,
Sasa inawezekana kutokana na sababu moja au nyingine unakuwa maarufu zaidi, au sio?
eh, eh, yes.
Ndugu yangu Luiza Rufu maarufu, au sio?
Mm, mm, ndio.
Twanga Pepeta, Mtambalike maarufu bwana.
Ndio. Mm. Mm.
Inawezekana katika familia yake yeye tu ndo tunamjua, lakini inawezekana amezaliwa 100 kule, lakini yeye sababu moja au nyingine, au sio?
Ndio. Ndio. Mwingine, yes.
Na mimi pia ndo nasema kwa sababu moja au nyingine inawezekana nikawa maarufu zaidi.
Umaarufu. Mm.
Kwa hilo mnisamehe.
Mm.
Nilipanga mahesabu kwamba mwaka huu lazima niingie bungeni, na nia yangu ilikuwa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Nafasi zilibana. Unajua timu kubwa, so wachezaji tupo tunajiamini, lakini sasa first 11 usipoenea usitukane mtu, nenda timu nyingine.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm.
Kuna timu zingine zinaitwa Mtibwa, si timu vile vile.
Mm. Ruvu JKT.
Lakini chama Yanga.
Kuna timu inaitwa Ruvu JKT, au sio?
Eh, eti
Mbeya City, wewe amia huko.
yes. Sawa. Mm.
Sasa wewe labda inawezekana lengo lako, nia yako ni kuingia Yanga au Simba.
Kabisa. Yanga.
Mm.
Mapenzi yako labda ndio timu unayoitaka.
Sawa.
Sasa siku mkicheza na Yanga unamuomba kocha kwamba, au siku mkicheza na Simba ndio unayoitaka, unamuomba kocha, leo tunacheza na watu, nipe hata dakika 20 tu nicheze nao.
Mm. Mm. Mm.
Naonyesha.
Sasa unaingia zile dakika 20.
Mm.
Hizi si timu kubwa, si watachukua kombe?
Ndio. Ndio.
Unawakata chenga,
Mm.
unacheza ile michezo ambapo yeye akija hivi unampiga kanzu, akigeuka huku unampiga dobo, vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Alafu unawafunga wale goli moja au mawili.
Mm.
Mwisho wa ligi watachukua kombe, lakini watakukumbuka.
Mm. Watakuhitaji. Mm.
Sasa wazee wa timu wataanza kuuliza, yule mchezaji vipi, mbona ameachwa kule? Sasa unajua hapo namba inanukia au vipi?
Yes.
Sasa lakini sasa kama ulipoondoka nyumbani unatukana na hivi, haina kwa tabu.
Eh, eh,
Kwa hiyo ndugu yangu, nimerudi nyumbani.
sawa sawa.
Sasa hivi mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Mwaka huu ni mwaka wa 20 wa Tanzania tunamkumbuka Mwalimu Nyerere. Watu wanamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa mambo mengi bwana. Mengi kweli kweli. Kafanya mazuri mengi. Lakini kwanza nitoe tahadhari. Mimi ni mtoto wake.
Mm.
Waswahili wana msemo, wanasema kinyozi hajinyoi.
Ndio. Mm.
Wewe ambao unamsifu sifu babako, hakuna watu wengine wa kumsifu mpaka umsifu wewe.
Mm.
Si waachie wengine.
Mm.
Mganga ajitibu.
Mm.
Lakini sasa nifanyeje? Ndugu zangu, kwa heshima kubwa, wasanii mmekuja. Kwa bahati nzuri niko peke yangu sasa hivi hapa.
Mm.
Wenzangu wapo, lakini kwa sasa hivi niko mimi.
Mm.
Alafu tusiongee hata kidogo.
Hapana.
Sasa tuongee kidogo.
Muongee kidogo.
Basi hebu tutoe mfano. Kuna ambao wanamkumbuka Mwalimu Nyerere, ukiwauliza wewe Mwalimu Nyerere unamkumbuka kwa lipi? Kuna ambao watasema mimi namkumbuka kwa sababu ya vijiji vya ujamaa. Kuna ambao watasema Mwalimu Nyerere mimi namkumbuka bwana sababu tulisoma bure. Kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu nimesoma bure.